Wabunge viti maalum hawa si hawana majimbo, lakini wanapewaga kitu kinaitwa jimbo allowance.
Mm. Mm.
Mshahara wa bunge huko hivi Bwana Oscar, ndio maana wanakujaga hapo wanaambia tunalipwa kidogo sana, wanataja salary. Mbunge analipwa kitu kinaitwa mshahara.
Ehe.
Mimi nilipokuwa bungeni mshahara wetu ulikuwa ni milioni 4.
Milioni 4 kwa mwezi.
Ile take home, kama milioni 4 na kitu hivi.
Okay.
Lakini hapa pembeni kuna kitu kinaitwa jimbo allowance.
Mm.
Hiyo haikati kodi, milioni 8 kila mwezi.
Kila mwezi.
Kwa mbunge akichukua jimbo allowance na mshahara inakuwa bilioni 12.
Milioni 4 ya mshahara.
Sasa hivi ni milioni karibia 18.
Ah.
Kwa jimbo allowance na mshahara ukiziunganisha zinafikia karibia 18 sasa hivi.
Mbona wanasema hamna kitu?
Okay.
Watakwambia sasa.
Hamna maslahi bungeni.
Lakini
Nchi ndio maana tunasema tubadilishe katiba, kwa sababu mwananchi ndio mlipa kodi, yeye ndio anayepaswa kujua kodi mshahara nao kulipa, kwa sababu wewe ni mwajiriwa wa Siku moja nimsikia nani nilikasirika tena, mlikuwa mnamhoji nyie speaker, anaambia mshahara ni siri.
Mm.
Siri ya nani? Wewe unaweza kumwambia mkurugenzi wako kwamba mshahara wako ni siri kwake? Kwa sababu mwananchi ndio mlipa kodi, anapaswa kujua mimi namlipa mbunge kiasi kadhaa, kwa sababu mwananchi ndio mwajiri. Mwananchi, mshahara wa rais unapaswa kuwa pale. Ndio nchi zilizoendelea ilivyo. Wananchi, kila mtu anajua huyu rais anapoenda ofisini namlipa kiasi kadhaa, matibabu yake kiasi kadhaa, nyumba anayolala ni hivi, hakuna siri. Alikuwa anasema siku moja mke wa Obama, mlimsikia. Kwa hiyo mshahara wa mbunge,
milioni 4 na kidogo wakati wewe ukiwa mbunge.
yes,
Halafu kuna jimbo allowance hiyo
milioni 8,
Nane.
milioni 8, 12.
12 point something.
Okay.
Ilikuwa 12.7 hivi na nini kwa mwezi. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Sasa hiyo jimbo allowance walipaswa kupewa watu wenye majimbo. Lakini anapewa hadi viti maalum. Anapewa kwa jimbo gani sasa? Si inaitwa jimbo allowance?
Lakini inatajwa pia na anahudumia watu wanaowahudumia pia wako.
Yes, ndio maana tunasema hivi, mimi sina shida na kucontest na gharama wanazolipwa. Lakini tuwatengenezee mazingira mama zetu wapate ubunge ambao una heshima, sio wa viti maalum ambao unakuja kuleta mambo mpaka kama yale yaliyotokea kwenye COVID, wale ambao wote wamekimbia kwenda CCM. Wabunge wamejisalimisha CCM kwa sababu walikuwa ma CCM tu. CCM iliyowapeleka ikawalinda, wamejisalimisha.